Tabia ya damu vizuri na kuona ni kitu gani kinachoweza kuendana na kubadilisha uasilia au kubadilisha tatizo la muhusika likawa bora zaidi, kwa maana akawa vizuri zaidi, kwa sababu kisaikolojia anapoonekana positive anakosa amani, hata kama haumwi na chochote kile. Akiwa tu neno positive anakosa amani. Kama hajaolewa ni ngumu kuolewa, kwa sababu anayetaka kumuoa atataka kuangalia, je, mtu huyu ni positive au negative. Kuna magonjwa hatari sana, lakini huku watu hatuendi, tunakwenda je, huyu mtu ni positive au negative, kwa maana ana HIV au hana HIV. Lakini kuna magonjwa mengine yanadhoofisha mwili, yanaleta madhara makubwa, huku hatuendi, na mimi siyazungumzie huko. Mimi niliamua kufanya research ya kutosha kiasi kwamba nazungumza kwa mtazamo wangu bila hofu yoyote na bila shaka yoyote, kwa sababu najua ninachofanya, nafanya ninachojua. Ni mtazamo wako kuona siko sawa, ni mtazamo wako kutoamini, lakini mtazamo wangu ndo njia bora na nzuri zaidi. Sasa mtu wa namna hii anapokuja kwetu, kwanza nafarijika, lakini pili naendelea kujifunza kuwa mtu wa namna hii mwenye uzito kiwango fulani, mwenye damu kiwango fulani, positive imerudi, maana yake amenipa challenge na amenipa nafasi ya kujifunza upya. Mtu wa namna hii ni kitu gani nifanye ili awe kuwa imara zaidi, kwa maana aondokane na changamoto aliyokuwa naye, abaki kuwa vizuri katika safari ya maisha yake. Na hicho ndio tunachokifanya kwa wale wanaojitambua na wana kila sababu ya kupigania afya yao na kutafuta ufumbuzi wa afya yao. Inategemea anatafuta ufumbuzi kwa njia ipi. Unaweza ukatafuta ufumbuzi kwa kula ARV, unaweza ukatafuta ufumbuzi kwa kula karanga, unaweza ukatafuta ufumbuzi kwa kula mashudu, unaweza ukatafuta ufumbuzi kwa kila unachokiona kwa mtazamo wako kinakufaa au kitakupa tija, kwa sababu wewe ndio mwenye changamoto na wewe ndio unaona njia bora ni ipi ya kufanya ili ufikie katika lengo. Lakini sisi kama timu ya 4A9 tunajaribu kuona kufanya kila linalowezekana kuhakikisha unabaki kuwa salama na unaondokana na mzigo wa mawazo na changamoto zinazokukabili. Ushauri wangu mimi, ukiwa upo kwenye changamoto ya mistari miwili, sikushauri sana kuendelea na mahusiano. Lakini elimu nyingine au mifumo mingine, unaweza ukatumia kondom na unaweza ukatumia vitu vingine, kwao sio changamoto, sio tatizo. Kwangu mimi ninachohofu, kwa sababu damu inapotoka kwenye kopi ya kwanza ikaenda kwenye kopi ya pili, kwa lugha ya wenzetu ni second line, kuitoa huko huwa ni swala haliwezekani. Ni sawasawa na nyoka kajivua gamba, ukimvua tena gamba lingine baada ya lile kwa muda ule, inawezekana asipone kabisa au majeraha yataotoka. Sasa ni mitazamo, ni mitazamo. Bahati mbaya barani Afrika kuna watu wanaamini wao